Haruna Niyonzima anatajwa kukosekana kwenye mchezo wa siku ya leo Young Africans watakavyokuwa wageni mbele ya Namungo Football Club, lakini pia jina la Kevin Patrick Yondani Cotton limetajwa kukosekana, lakini miongoni mwa nyota wengine ambao watakosekana leo ni pamoja na David Molinga Falcao, Mwili Jumba pamoja na Lamine Moro. Hao ni wachezaji wote muhimu kwenye kikosi cha Young Africans, tukizungumzia kwa ukubwa, kwa maana ya kwamba Haruna Niyonzima kiungo ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye michezo yote ambayo tumemshuhudia alianza, ama michezo yote ambayo alipata nafasi ya kuweza kuanza alionyesha kiwango ama amekuwa kwenye kiwango bora zaidi. Leo anakosekana ama anatajwa kuweza kukosekana kwenye mchezo wa Namungo, lakini pia Lamine Moro, mchezaji ambaye amecheza nafikiri pia mechi nyingi mfululizo, anatajwa kwamba alipata maumivu kwenye mchezo dhidi ya KMC na yeye anatajwa kuweza kukosekana, na amekuwa msaada mkubwa sana katika eneo la ulinzi ama amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye eneo la mabeki na amekuwa akishirikiana vizuri ama chemistry yake yeye pamoja na Saidi Juma Makapu, lakini pia hata akicheza na Kevin Patrick Yondani tunaona namna gani ambavyo wamekuwa wakielewana. Anatajwa kuweza kukosekana leo. Mchezaji mwingine ni David Molinga Falcao Mwili Jumba, top scorer ama mfungaji ambaye anaongoza kwenye mbio za ufungaji kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, mabao 8 mpaka hivi sasa ameshakwisha kuyafunga, ndo mfungaji bora kwa upande wa Young Africans. Amekuwa akichezea benchi ama amekuwa akikalishwa benchi, lakini pia anatajwa kukosekana na yeye kwenye mchezo siku hii ya leo. Kwa hiyo hao wote ni wachezaji muhimu. Top scorer anakosekana, lakini pia kiungo ambaye ni muhimu zaidi anatajwa kukosekana na sababu zimeelezwa, lakini pia Lamine Moro ambaye na yeye ametajwa kwenye hiyo orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo siku hii ya leo. Young Africans atakuwa na kibarua hicho kikubwa ama kibarua kigumu mbele ya Namungo Football Club. Kama haitoshi pia kocha Luki Eymael hajawa na imani kwa Kevin Patrick Yondani, na imani yake kubwa imekuwa kwa Saidi Juma Makapu ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi cha Young Africans, na kumwamini Makapu ama kwa kufanya kuendelea kuweza kumtumia Makapu ni kutokana na uwezo wake wa kucheza mipira ya juu kama alivyofanya kwenye mechi dhidi ya Simba. Makapu ana uwezo wa kucheza kwa ufasaha nafasi ya kiungo mkabaji, lakini hata beki wa kati na beki wa kulia. Kila mchezaji naamini ana uwezo wake binafsi. Na mnukuu kocha Luki Eymael hapa, na sio kwamba Yondani mchezaji mbaya, lakini katika mchezo dhidi ya Simba tuliwafuatilia kwa muda mrefu na kugundua safu yao ya ushambuliaji na watu warefu. Kuna Meddie Kagere na John Raphael Bocco, wote vimo vyao vimemzidi Yondani, lakini Makapu ni mrefu na alifanikiwa kuweza kuokoa hatari nyingi zilizokuwa zikielekea kwetu. Kweli Makapu alistahili nafasi hiyo, japo wengi walizoea kuweza kumwona akicheza nafasi nyingine. Na mwisho wa kuweza kumnukuu kocha Luki Eymael ambaye aliweza kuzungumzia kuhusiana na nafasi ya Kevin Patrick Yondani na ambayo imeonekana kuweza kutumika vizuri na Saidi Juma Makapu ambaye ameweza kuiziba ama ameweza kucheza kwa uzuri zaidi. Na Eymael amefafanua pia Makapu alitoa kwenye kikosi hicho kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Shangani ya Zanzibar baada ya Yanga kuweza kumwona akiichezea Taifa Stars. Kocha Luki Eymael ametoboa siri ya kuweza kumwamini na kumpa nafasi ya kucheza kila wakati Makapu katika michezo hivi karibuni ndani ya kikosi cha Young Africans. Katika mchezo dhidi ya Simba na Young Africans ambao aliibuka na bao moja la ushindi ambalo lilifungwa na Bernard Morrison. Kocha huyo alimpanga mchezaji huyo na kuweza kumweka nje mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye alijijengea ufalme, naweza kusema hivyo. Lakini pia hata mimi binafsi na declare interest kabisa kwa Kevin Patrick Yondani, ni miongoni mwa mabeki bora zaidi ambao nimewashuhudia kwenye macho yangu ama nimewashuhudia wakisakata kabumbu, na miongoni mwa beki ambaye ameitumikia kikosi cha Young Africans kwa muda mrefu zaidi, lakini ni miongoni mwa mchezaji ambaye makocha wote wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao wamefundisha kikosi hicho wote walimpa nafasi Kevin Patrick Yondani. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kabisa ama naweza kusema kwamba ubora wa Yondani unapimwa tu kwa vipimo hivyo ambavyo nimevizungumza kwamba nafasi ambayo ameendelea kuweza kuipata kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini ameendelea kudumu kwenye kikosi cha Young Africans kwa muda mrefu zaidi bila kushuka kiwango. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo zinaweza kumweka Kevin Patrick Yondani kuendelea kuwa beki bora zaidi ama kuendelea kuwa mchezaji mzuri zaidi licha ya kuwepo kwa changamoto ya wachezaji wengine ambao sasa wanaonekana kuwa bora ama wameonekana kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, na Makapu ndiye ambaye ameonekana kuweza kuchukua nafasi ya mkongwe huyo ama ameonekana kuweza kuziba vizuri pengo la Kevin Patrick Yondani ambaye amekosekana ama hatumiki sasa hivi kwenye michezo mingi. Luke anasema kwamba wachezaji wengi wameitwa timu ya taifa, ina maana kama ulikuwa huna tabia ya kubadilisha na kuwajenga wachezaji kucheza nafasi kadhaa, hapa lazima utafeli hesabu zako. Wachezaji wa Yanga walioitwa kwenye timu ya taifa ni Metacha Mnata, Juma Abdul Mnyamani, Saidi Juma Makapu, Balama Mapinduzi Kipenseli, Feitoto mzungumzia Faisali Salum, lakini Ditram Nchimbi ambao wote au walianza katika kikosi cha kwanza katika michezo ya hivi karibuni ikiwemo mchezo wa Simba Sports Club ambao Young Africans walifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi ama waliweza kupata ushindi kwenye mchezo huo. Na baada ya mchezo huo, mwenendo wa wachezaji wa Young Africans baada ya kuweza kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club umeendelea kuweza kumpa wasiwasi kocha Luc Eymael ambaye anadai kwamba wanaweza kuendelea kuwaathiri ama kuiathiri timu kwa michezo mingine ambayo wanaendelea kuicheza ikiwemo mchezo wa leo dhidi ya Namungo Football Club ambao watacheza katika uwanja wa Majaliwa. Muda mfupi ambao uliopita, nazungumzia siku kama mbili hivi, Young Africans ilipokea kichapo kutoka kwa vijana wa Kino Boys na wazungumzia KMC katika uwanja wa Uhuru, na kocha Luc Eymael kudai kwamba wachezaji wa Yanga waliendelea kuweka akilini ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Yaani ile furaha ambayo waliendelea kusafiri nayo toka Jumapili mpaka juma hili walikuwa bado wakiendelea kuweza kusafiri nayo. Kwa hiyo ni furaha iliyozidi ama furaha ambayo ilipitiliza, na yeye anadhani kwamba kama watafanya vizuri katika michezo ijayo ikiwemo mchezo wa siku hii ya leo, basi anaweza akaona mabadiliko ama kitakuwa ni kitu kizuri na jambo zuri na la muhimu. Nimeona hali ya tofauti kwa wachezaji wangu baada ya kuifunga Simba. Mazoezini hawakuonekana kuwa serious na wengi wao wamekuwa wakionyesha kuridhika na ushindi licha ya kuweza kuwasisitiza kuondoa mawazo ya mechi dhidi ya Simba. Bado hawakuliweka akilini. Matokeo yake tuliweza kupoteza kwenye mchezo dhidi ya KMC, sio jambo la kufurahisha. Sasa tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo na tegemea kuona wakikabiliana na kuwa na kiu ya ushindi, vinginevyo hata hiyo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu hatutoipata. Na kuendelea kusema kwamba Simba ni kitu gani na ukiifunga alama si zinakuwa zile zile tatu. Nimeshangaa kuona watu wanaona kuifunga Simba ni kama tumechukua bingwa wa dunia. Hili linapaswa kufanywa na mashabiki na sio wachezaji. Wao jukumu lao lilishamalizika na walitakiwa kuweza kutazama na kujiandaa na mechi zilizo mbele yetu ama michezo ambayo tunaendelea kuweza kuicheza. Tahadhari hiyo ya Luc Eymael kama isipofanyiwa kazi na nyota wa kikosi cha Young Africans, huenda leo wakajikuta wakipoteza mchezo ama wakapokea kipigo kingine kutoka kwa Namungo Football Club ambao wanatarajia kuweza kuwa na ushindani, na wenyewe wanasema kwamba wamejipanga vilivyo kuweza kuwakabili mabingwa hao wa kihistoria. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa wachezaji kuweza kuondoka kwenye ile fikra ya mchezo uliopita, nazungumzia mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambao unaonekana furaha hiyo wameweza kusafiri nayo mpaka siku za usoni ama mpaka kwenye mchezo dhidi ya KMC. Sasa leo kama wataendelea kuweza kufikiria juu ya ushindi ambao waliupata kwenye mchezo wao uliopita, huenda wakajikuta tena wanapoteza mchezo wao dhidi ya Namungo Football Club. Mtazamo wako muhimu sana, maoni yako ni yapi? Na kukaribisha ruksa kuweza kuja kuniandikia hapa, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kutajwa kukosekana kwa mkongwe Kevin Patrick Yondani, lakini pia kutajwa kukosekana kwa beki tegemeo sasa hivi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans Lamine Moro, lakini kukosekana kwa mshambuliaji tegemeo pia na mwenye mabao mengi, mabao 8 mpaka hivi sasa, amzungumzia David Molinga Falcao Mwili Jumba, lakini kukosekana kwa kiungo Haruna Niyonzima. Unaitazamaje Young Africans leo ambayo inaenda kukutana na Namungo Football Club ambayo ipo kwenye ubora wake na ipo kwenye mzuka wake, anaweza kusema hivyo kwa sababu wameendelea kuweza kufanya poa ama wameendelea kuweza kufanya vizuri kwenye michezo yao. Unaitazamaje ama mtazamo wako ni upi? Acha maoni yako hapa, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati tunapokuwa tumeweza kuzichapisha ama zinapokuwa zimeweza kutoka, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Tahadhari inaendelea kuchukuliwa juu ya ugonjwa wa corona ama virusi vya ugonjwa wa corona, ambako Watanzania wote tunaomba kuweza kuchukua tahadhari hiyo kwa ajili ya kuweza kuzingatia zile taratibu ama yale mapendekezo pamoja na maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na wataalamu hasa masuala ya kiafya.